Tuko vizuri, karibu tena kupitia Voice Kitaa TV ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali ambazo ziko hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ni muda kidogo, siku moja, lakini sio mbaya, tumerejea na mambo yanazidi kwenda vile ambavyo yanatakiwa kuwa. Na taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga inamhusisha Kevin Patrick Yondani, nahodha wa zamani wa kikosi hicho, na sasa amerejea kundini tena baada ya Ibrahim Ajibu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wamesha subscribe na wanapata taarifa kwa wakati kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ili uwe miongoni mwao, basi bonyeza subscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Uchaguzi ni wako, kifaa kipi uweze kukitumia kwa ajili ya kuweza kufahamu ama kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Johnny Martin, karibu tena. Taarifa ambazo zipo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na aliyewahi kuwa nahodha wa zamani wa kikosi hicho, namzungumzia Kevin Patrick Yondani, na baadaye kocha mkuu Mwinyi Zahera alimuondoa kwenye kikosi ama alimvua beji hiyo ya unahodha kwa kile ambacho kiliwahi kuelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu wa mchezaji huyo ndani ya kikosi cha Yanga, na badala yake akapewa unahodha ama kitambaa alivalishwa Ibrahim Ajibu, ambaye kwa sasa tunazungumza story nyingine kabisa, yuko tayari ndani ya kikosi cha Msimbazi. Sasa taarifa rasmi kutokea ndani ya kikosi hicho imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera yuko mbioni kuweza kumrejeshea kitambaa cha unahodha Kevin Patrick Yondani. Hatua hii imekuja mara baada ya aliyekabidhiwa kitambaa hicho Ibrahim Ajibu kutumikia katika klabu ya soka ya Simba ambako ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kwa ajili ya kuweza kutumikia kikosi hicho chenye maskani yake mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Taarifa rasmi zinasema kuwa Zahera ameamua kufikiria kumrejeshea tena Yondani baada ya kumpokea ama baada ya kumpokonya kwa siku za hivi karibuni ama kwa siku za nyuma, na makosa ambayo alikuwa akikabiliwa nayo, nazungumzia makosa ya kinidhamu. Yondani ambaye pia aliwahi kuichezea Simba, kwa sasa kuna dalili kubwa za kuendelea kuvaa kitambaa hicho ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Beki huyo mkongwe wa Yanga na Taifa Stars, naizungumzia timu ya taifa ya Tanzania, atakuwa anashikilia kitambaa hicho ama atakuwa anavalia kitambaa hicho kwa muda mrefu tangu akichukue kutoka kwa kaka yake Nadir Haroub Cannavaro ambaye alishastaafu soka ama alishaacha kucheza mpira, lakini pia ni sehemu ya benchi la ufundi kwa maana ya meneja kikosi cha Yanga, lakini kwa sasa pia amepata nafasi ya kuwa meneja wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Namzungumzia Nadir Haroub Cannavaro ambaye ndiye aliyemwachia kitambaa cha unahodha Kevin Patrick Yondani. Sasa huenda Yondani amejirekebisha ama yale makosa ya kinidhamu ambayo yalikuwa yakitajwa kwamba yalikuwa yakimfanya anyang'anywe ama yalimfanya aweze kunyang'anywa kitambaa hicho cha unahodha na badala yake akapewa mchezaji mwingine, kwa maana ya kwamba unapokuwa nahodha basi wewe ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi ambaye hana nidhamu basi hawezi kuwaongoza wengine ama hawezi kuwafanya wengine pia wakawa na nidhamu. Lakini pia hata mzee wa baraza la wazee wa Yanga, namzungumzia Ibrahim Akilimali, siku za hivi karibuni pia alisikika ama alikuwa akizungumzia kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera, kwa nini alimnyang'anya kitambaa cha unahodha Kevin Patrick Yondani, na kusema kwamba Kevin ndiye aliyekuwa anastahili ama ndiye ambaye anastahili kukivaa kitambaa hicho ndani ya Jangwani. Kwa hiyo huenda Kevin Patrick Yondani amejirekebisha ama makosa ambayo alikuwa anayafanya kwa sasa hatoyafanya tena. Anyway, tusubirie tuone kitu gani ambacho kitatokea baada ya Kevin Patrick Yondani sasa kupewa kitambaa rasmi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia kumbuke kwamba Yanga itakuwa ikishiriki kwenye mashindano mbalimbali kwa msimu huu 2019 2020. Hivyo atakuwa kiongozi bora ama ataiongoza Yanga kwenye michezo mbalimbali ambayo klabu hiyo itakuwa ikiicheza. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Uchaguzi ni wako, kifaa kipi uweze kukitumia kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kila zinapokuwa zimetokea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kuandika maoni yako ama unaweza kuacha maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Umeweza kukisikia kuhusiana na Kevin Patrick Yondani pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Nikutakia wakati mwema.